Tuna operesheni ya pikipiki ambazo hazina plate number, wanaweka plate number za kuchora, wanaweka plate number ambavyo ni vidogo sana ambavyo havihitajiki kwenye vyombo hivi vya usafirishaji. Kwa hiyo operation hizi zinaendelea mpaka dakika hii, na mpaka dakika hii tumeshakamata pikipiki takribani 50 aidha zaidi ya 50 zipo pale tumeshapeleka kituoni. Lakini changamoto tunaokutana nazo ni baada ya sisi kuona wimbi la wizi wa pikipiki hapa Manispaa Tabora mjini limekuwa kubwa. Ndani ya mwezi mmoja unakuta mmeibiwa pikipiki takribani 10 hadi zaidi ya 12. Sasa tukaona hili jambo haliwezekani, zinaibiwa zinaenda wapi? Kumbe pikipiki baadhi zinaibiwa zinakuwa ziko humu humu ndani ya Manispaa Tabora mjini. Na hawa watu wengine wanaiba pikipiki nje ya manispaa, nje ya Tabora, ndani ya mikoa mingine wanazileta kwetu na kubadilisha hizi plate number. Tukaona sasa hili jambo haliwezekani. Na mpaka dakika hii kuna pikipiki ambazo zimeshabainika na zinaendelea, tumeachia jeshi la polisi zinaendelea nao. Baada ya kujiridhisha wenyewe najua watawafikisha mahakamani. Na sisi kama viongozi, hilo ni jambo ambalo la kwetu tutaendelea sisi kulifuatilia. Hao wamebainika, wamefikishwa mahakamani na hatua zimechukuliwa ili sisi tusiendelee kupoteza pikipiki. Mfano mdogo ni kama hii plate number ambayo mnaona nimeishika hapa. Hii plate number mtu anaweza akakufanyia uhalifu kaifunga kwenye pikipiki yake, lakini akatoka tu kwako kama mita 10 akaingia kona, unakuta wako na dispisi usiku tumewakamata nazo, anaifungua anaibadilisha hii hii, nyuma imeandikwa tena tofauti, ambao ukikuta wewe uliikalili huku, ile ile pikipiki unaikuta pale kaibadilisha huku, huna uwezo wa kuweza kugundua ile pikipiki iliyonifanyia uhalifu ni hii hapa, ila pikipiki ni hiyo hiyo, tumezibaini hizi, ila zingine ziko nyingi. Unakuta kama hii ameandika namba ambazo ni mbili tu, iko 35. Hakuna pikipiki ambayo ina usajili huu. Zote hizi tunabaini kwenye hii operation yetu. Lakini ipo huyu hapa unakuta kaongeza herufi chini, ambapo herufi huwa ni tatu tu, lakini herufi ukiziangalia ziko nne. Je, unaibaini vipi? Kwa hiyo tuna vitu vingi ambavyo tumetokea kubaini kama viongozi. Sasa nitoe wito ambao tunaendelea na operation kali, ambapo sasa hatutomkamata mtu ambaye ana plate namba hii tukamwacha tukachukua pikipiki. Tutamchukua na yeye kuhakikisha amefikishwa mahakamani. Ila vile vile operation inaendelea, sio plate namba tu, kwa wale wanaokata exhaust na kufunga pikipiki zinapiga kelele mjini, tunakamata na tunapeleka kituoni, tunafungua zile exhaust, ila vile vile na yeye atachukuliwa hatua. Kuna watu wanafunga zile taa kubwa nyuma, ambao ukiwa unafuatana naye huwezi kuona mbele unapokwenda, na yenyewe tuko na ndani hii operation ya kukamata hivyo vitu. Nitoe wito kwa wale wanaomiliki pikipiki. Wapo wanaomiliki pikipiki wamewapa vijana, wahakikishe pikipiki zifuate sheria na kanuni za usalama barabarani na sheria zetu za nchi. Ila vile vitu ambavyo wanavifanya vyenyewe vya kukiuka sheria, tutaendelea kuwatia nguvuni na kuchukua hatua kali zinavyostahiki.
Si tumezipokea kwa usalama na pia kitatufanyia kwamba kazi zetu tunazozifanya ziwe za uhakika zaidi, kwa sababu kuna muda unapishana na pikipiki uelewi namba ni namba ngapi wala inaishia wapi. Kwa hiyo ikifanya tukio kuipate na kuwa shughuli. Kwa hiyo hii kidogo itaweka mstari mmoja. Hiyo unaweza ukawa ufanyi labda umeweka kwa urembo, ila walio wengi wanafanya kwa sababu ya matukio. Ili asikalilike kwamba ni namba ngapi inaishia wapi. Hizi ziendelee kwa sababu si tunazeeka, kuna vijana wengine wanakuja watoto wetu, natakiwa wakute kazi iko salama.
Watupe ushirikiano. Mapambano dhidi ya uhalifu ni jukumu la kwetu sisi sote. Kwa hiyo pale umoja wao waendesha pikipiki, mabodaboda wote wanapoona makosa yanafanyika waendelee kutupa ushirikiano kuhakikisha kwamba tunadhibiti makosa ya usalama barabarani, lakini pamoja na watumiaji ambao pengine wanatenda uhalifu kwa kutumia pikipiki. Kwa hiyo ushirikiano wanaotupa sisi tunaushukuru, lakini waendelee kutupa ushirikiano kwa kuhakikisha wanafuata misingi ya sheria. Jeshi la polisi litaendelea kuchukua hatua, na miongoni mwa mikakati ni kuhakikisha kwamba tunaishirikisha jamii yenyewe kwenye kuona kwamba wale wanaotenda makosa wanachukuliwa hatua.